Uangalifu mkubwa unatolewa katika ukuaji wa mapato yanayopatikana kutokana na migodi iliyoongezwa thamani iliyotolewa kwenye soko la nje, Waziri wa Madini Mhandisi Habtamu Teganya alisema. Mhandisi Habtamu alisema rasimu ya sheria yenye maana ya kusitisha usafirishaji wa madini nje ya nchi bila kuongeza madini inaandaliwa katika sekta ya madini. Waziri ametembelea shirika la dunia la vito nchini Ethiopia na Orbit Ethiopia, kampuni ya madini ya vito. Akizungumza katika ziara hiyo, Mhandisi Habtamu alisema kwamba sekta ya madini ina nafasi kubwa katika ukuaji wa uchumi na nchi na pia kuboresha maisha ya jamii, ila mchango wake katika swala hili umekuwa mdogo. Mtazamo maalum unatolewa ili kuwezesha nchi kupata faida ifaayo kutoka kwa sekta hiyo, alisema na kuongeza, ni moja ya sekta zinazopewa kipaumbele katika mpango wa maendeleo wa miaka 10 wa nchi. Pia alisema kipaumbele kinawekwa katika kuongeza thamani ya bidhaa za migodini zinazotolewa kwenye soko la nje na kuongeza kiasi cha mapato yanayopatikana kutokana na mauzo ya bidhaa hizo. Waziri alisema ameona teknolojia inayotumiwa na kampuni hizo mbili zinazojishughulisha na sekta ya madini na mafunzo ya rasilimali ya watu yakitolewa kwa wataalamu. Chama kinatoa mafunzo kwa wale wanaotaka kujihusisha na sekta ya madini ambayo inachangia katika juhudi zinazoendelea za nchi kuongeza thamani ya mauzo ya bidhaa za magodini. Wakati huo huo, kampuni ya Orbit Ethiopia inayojishughulisha na sekta hii kwa miaka mingi iliyopita pia inajitahidi kuwezesha nchi kupata kiasi kikubwa cha fedha za kigeni kupitia kuongezeka kwa thamani ya bidhaa. Serikali imetoa kipaumbele kusaidia sekta ya madini kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi, waziri alisema na kuongeza, awali sekta hiyo ilikabiliwa na upotevu. Pia alisisitiza haja ya juhudi za pamoja za vyombo vyote vinavyohusika ili kuunga mkono juhudi zinazoendelea katika ukuaji wa mapato yanayotokana na sekta hiyo. Mkurugenzi wa Project Africa in World Gem Foundation, Ainamot Sisei, pia alisema kuwa shughuli zinaendelea ili kuunda rasilimali watu yenye uwezo wa kuongeza thamani ya vitu vya Ethiopia. Haimanot alisema maandalizi yanaendelea kuelekea mafahali ya wataalamu 12 wa madini ya vito ambao walipata mafunzo yanayofaa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Mmiliki wa meneja wa kampuni ya Orbit Ethiopia, Tewodros Sitanyehu, kwa upande wake alisema kuwa kampuni yake ina uzoefu wa miaka 15 katika kuongeza thamani ya bidhaa nje ya nchi. Tewodros pia alitoa wito kwa wawekezaji wengine kujihusisha na sekta hiyo ili kuongeza mapato ya nchi kutoka kwa sekta hiyo. Ilielezwa katika hafla hiyo kuwa shughuli zinaendelea ili kupunguza vikwazo katika sekta hatua kwa hatua na kuongeza mapato ya sekta hiyo.